Watu wanne wafariki, 17 wajeruhiwa baada ya ukuta wa kanisa kuporomoka. Watu wanne wamefariki dunia na wengine 17 kujeruhiwa baada ya ukuta wa kanisa kuporomoka jioni ya Jumatano, Desemba 24, 2025, katika kijiji cha Wiliko, kata ya Mlowa, wilaya ya Chamwino. Taarifa kutoka wilayani wa ukuta wa kanisa la Anglikana ulianguka wakati waumini wakiwa ndani ya kanisa. Kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma, Bw Gallus Hyera, hakupatikana kwa maelezo kwani simu zake zilipigwa mara kupokelewa. Askofu wa Dayosisi ya Kati Tanganyika, Dr. Dickson Chilongani, ametangaza kuwa makanisa yote yatachangia kusaidia waathirika wa tukio hilo la kuporomoka kwa ukuta wa kanisa katika kijiji cha Wiliko. Mwenyekiti wa kijiji cha Wiliko, Gabriel Mika, alithibitisha kutokea kwa tukio hilo, akihusisha mvua kubwa na upepo mkali. "Ni kweli, mwanaume mmoja na wanawake watatu, wote watu wazima kutoka kijijini kwangu, wamefariki. Nipo hapa katika eneo la maombolezo," alisema Bw Mika. Aliongeza kuwa mapema Jumatano kulikuwa na ibada ya ubatizo na ushirika ambapo waumini wengi walikusanyika kanisani. Kiongozi huyo wa kijiji alisema kuwa baada ya ibada kumalizika, mvua kubwa ilianza kunyesha ikiambatana na upepo mkali. Mchungaji aliwaomba waumini warudi nyumbani, lakini wengi walibaki ndani kujihifadhi, alisema. Hapo ndipo ukuta wa kanisa ulipoporomoka. Watu wawili walifariki papo hapo na wengine wawili walifariki hospitalini kabla ya kupatiwa matibabu, aliongeza mwenyekiti huyo. Alisema watu 17 walijeruhiwa, kati yao wawili walifariki, watatu walitibiwa na kuruhusiwa, huku wengine 12 wakilazwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma. Kaimu mganga mkuu wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma, Dr. Ernest Ibenzi, alithibitisha kupokea majeruhi 12 na kuongeza kuwa wanaendelea kupatiwa matibabu. "Tunamshukuru Mungu kwamba wote wanaendelea vizuri na wanaitikia matibabu. Hakuna matatizo mengine tangu walipoletwa," alisema Dr. Ibenzi. Katika taarifa aliyosambaza kupitia mitandao ya kijamii, mchungaji wa kanisa la Reality of Christ, Paul Godfrey, alisema ameshtushwa na tukio hilo, lakini aliwahimiza waumini wake kubaki imara katika imani, kwani hawana sehemu nyingine ya kuabudu. Mchungaji Godfrey aliongeza kuwa ibada zitaendelea kufanyika katika eneo hilo licha ya kukosa jengo la kanisa, kwa sababu eneo hilo limetolewa na Mungu na haliwezi kuachwa. Kijiji cha Wiliko kipo umbali wa kilomita 78 kusini mwa jiji la Dodoma. Ni kijiji alikoishi Matonya Mganga, mfungwa aliyekaa gerezani kwa miaka 41 kabla ya kupewa msamaha na rais wa awamu ya tano marehemu Dr. John Pombe Magufuli.